Karibu kaka.
Asante dadangu. Imebidi nije kwa sababu nilileta vyeti hapa kuomba kazi. Sasa naona kama wenzangu wote wenyewe wame
Au uliomba nafasi gani?
chicken.
Ha? Chicken or kitchen? Anyways, jikoni.
Jikoni.
Sasa kaka, sisi tulikuwa tunatafuta watu kwa ajili ya kazi kama ambavyo uliona, lakini tuliomba au tulihitaji watu watakaotaka kufanya kazi na sisi wawe na level ya diploma. Kwa hiyo kwenye vigezo ambavyo tulikuwa tunavihitaji sisi tulisema waombaji wote wawe.
Vigezo vipi dadangu? Nimekamilisha kila kigezo. Mlisema mtu hakikisha anakuja na cheti. Baba wa watu, nimekuja na vyeti vinne, mlikuwa mnataka cheti kimoja. Vigezo gani vingine?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba
Au ndo yale yale mambo serikali inazungumza kila siku, mnapeana ajira kwa undugu? Ili sisi sasa iwe vipi kwa sisi haya ambao hamtufahamu?
hapana, sisi
Haya.
mi nafikiri labda
Hakuna unafikiri dada yangu, huu ni uonevu. Kwa sababu gani?
sasa,
Mimi no. Wewe una watu wako ambao unataka kuwapa ajira, alafu sisi mnatunyonya.
anyways, sasa
Mlikuwa mnataka vyeti vingapi? Kimoja. Mimi nimeleta vyeti vinne.
lengo
Sasa hivi unaanza kuniambia sio mnanizunguka, mnipigii simu.
sasa,
Unajua hizi ni ajira.
kaka,
Haya ni maisha ya kupita tu dadangu, acha kuninyanyasa. Cheo ni dhamana. Unapopewa kitu usinyanyase wanyonge.
sidhani kama tuko pamoja. Mimi nimeelezea namna ambavyo sisi tulielezea kwenye mtandao.
Hakuna, nyie ndo wale watu kila siku kwenye habari mnazungumza habari ya mchakato, kila kitu ni mchakato, hatua, hatua. Nimeleta vyeti, kwa nini mnipigie simu?
Sasa sisi tunahitaji vyeti kwa level ya diploma. Yaani kama unataka kufanya kazi na sisi hasa kwa upande wa jikoni, lazima mtu wetu huyo awe kwenye level ya diploma.
Nimeleta vyeti vinne dadangu, vyeti vinne.
Stashahada. Mimi nadhani hatukuelewana.
Hakuna cha unazani dadangu, wanawake ndivyo mlivyo, mna hila. Mwanamke mko kama kikombe cha kahawa, hakina mshikio, kahawa chungu, kwanza kidogo, mambo yote mmeyabeba nyie.
Sasa kaka, sisi tunaenda kwa utaratibu. Sisi kama hii hoteli
Huu utaratibu gani dadangu? Mlikuwa mnataka vyeti, nimeleta vyeti vinne.
sasa vinne umepitiliza. Sisi tulisema tunahitaji level ya diploma.
Sasa kama nimepitiliza, ina maana ndio nilikuwa na nafasi ya kupata kazi. Kwa nini mnawaita wao au wengine mimi mnaniacha?
Hapana. Tulihitaji mtu mwenye diploma, kwa maana kwamba wewe una certificate, una diploma, una degree na PhD. Tutakuajiri wapi?
Mtaniajiri hapa dadangu, acha roho mbaya. Baba watu nimepambana, unajua niloyapitia. Nimeleta cheti cha UKWATA, dini iko hapa. Uniambie kitu kuhusu Petro, Yuda, sijui Musa, wote nawajua. Nimeleta cheti cha skauti, mkakamavu, unajua kama niwe kulinda. Ina maana sio tu kupika, mimi nitalinda. Nimeleta cheti cha driving. Naendesha mimi mpaka basi.